Wewe, mbona uko hivyo?
Sijui.
Hujui? Hujui nini wakati nimeingia mshtuka kama umeona mzimu?
Hata sielewi nimechanganyikiwa nini eh?
Na mbona uko hapo bila nguo? Wewe si ulisema hauwezi kuja kwangu na ukavua nguo au?
Hivi una uhakika ni kweli ameanza kukufikiria upya? Au kuna namna amejua una udhaifu kwake, ndio maana amekupiga pesa?
Yote nayafikiria kwa pamoja, ila wacha nimsikilizie, nitajua tu wapi anataka kwenda.
Unajua viumbe kuna muda hawaeleweki kabisa mzee.
Ehe, wewe namuona mlishia wapi?
Nilipambana sana kumrudisha, lakini kazi imekuwa ngumu. Na nahisi kuna jamaa anatoka naye, sijamjua bado. Nikimjua
Utamfanya nini sasa? Maamuzi ni ya mwanamke, kama hakutaki hakutaki, natakiwa tu muelewe,
hivi, unajua ni muda gani nimemlea yule mwanamke? Miaka 5 mzee, sio michache. Siwezi tu kuruhusu kiboyaboya hivi nikampoteza. Nimewekeza pale mzee wangu.
ila makosa ni yako. Kwa nini ukumuoa muda wote sasa?
Wewe mwenyewe unajua maisha yetu haya yalivyo. Ningemuoa na nini sasa?
Sasa hapo uone kama itakuwa sababu kubwa yeye kujitetea?
Mbona kama sikuelewi hivi? Kama unanisaliti hivi mzee wangu.
Ah, sio hivyo. Si unajua huwezi kuutibu ugonjwa usioujua.
Sasa unataka nikwambie nini? Eh? Mbona nimeshakueleza karibu kila kitu hadi najihisi kichwani nimekuwa mwepesi, lakini naona hata unielewi. Vai. Unataka kuambiwa nini labda?
Mimi sio mgeni na nyie viumbe. Usizani utanipanga panga tu hapa afu nikakuelewa.
Oh. Kumbe napambana na mgonjwa bila kujua.
Mgonjwa? Kivipi yani?
Kwa hiyo wewe unafikiria namna mabwana zako ambavyo walikuwa wanakupanga panga huko, unaona na mimi ni mmoja wao, si ndio?
Kwa hiyo hata kuniangusha dude kupitia huo udhaifu.
Nisikilize wewe. Kama una mashida yako kuhusu mahusiano yako yaliyopita, nenda kwa mwanasaikolojia akusaidie. Mimi sio mishe zangu hizo. Nguo zangu ziko wapi?
Nguo zako unaniuliza mimi tena? Mimi si nimekuja nimekuta umelala hapo au?
Karibu.
Asante.
Ehe.
Mi ni mgeni, nimehamia nyumba ya tatu hapo mbele. Hasa muda mwingi huwa nakaa tu ndani mwenyewe. Nikakumbuka juzi nilikuona hapo ukiingia, nikaona ngoja nije, kama utakuwepo nipate mtu wa kupiga naye story.
Oh, karibu. Umehamia lini? Mbona sijawahi kukuona?
Nina siku kama 4 hivi, kama nilivyokuambia. Muda mwingi huwa nakaa tu ndani, sijuani na mtu yoyote.
Labda inawezekana kwako ikawa ni ngumu kiasi kunielewa. Lakini yule mimi ni mama watoto wangu na hakuna lolote linaweza kunitenganisha naye.
Mimi sikupingi, ila punguza ubabe mzee. Wanawake wa siku hizi hawawezi kuendana na mtu mbabe kama hivyo.
Mzee, mimi ndo kichwa, mlezi wa familia yangu. Sasa nikiwa namchekea chekea, uone kama kwa siku utanidumbukiza kwenye shimo mzee? Au hujui kama mwili ndio umebeba kichwa?
Sio kweli. Movement yoyote ya kiungo cha mwili huamrishwa na maamuzi yaliyochakatwa kichwani. Ndiyo maana tuliambia tuishi nao kwa akili na sio kibabe kama hivyo.
Kwa hiyo wewe Vai unaishi naye kwa akili, sio?
Ndiyo maana bado namchunguza akapatwa na nini mpaka tunaishi naye kwa makando kando kama hivi. I hope nikijua tu kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Ngoja tuone mwisho wako mzee wa akili.
Kwa nini umeuliza kuhusu mahusiano yangu?
Hapana, ni story tu, si unajua tena kujuana.
Kwa saizi siko kwenye mahusiano, niko single.
Unawezaje kuishi bila mahusiano?
Kwani ni jambo la lazima au?
Wewe ni mtu mzima, pia mwili unakudai. Lazima uwe na mtu hata kukupa company kwenye mishe zako.
Kampani? Kampani ipi? Ya wapasua vichwa au?
Pasua vichwa kivipi tena?
Unajua siku hizi kuwa kwenye mahusiano ni sawa na kujibebesha mzigo tu, na mimi heka heka zake siziwezi kabisa.
Itabidi na mimi unifundishe, maana mimi kuishi bila mtu siwezi.
Kwamba utafuti hela au?
Hela natafuta, lakini lazima niwe na mtu wa kutusaidia kwenye haya mambo yetu. Si unajua tena pesa haifanyi kila kitu.
Mimi ningekuwa na fursa kama yenu, maisha yangekuwa mepesi sana mwanangu. Yaani nisome mpaka chuo. Wangenikoma sana mtaani.
Hivi kwani wewe ungesoma ili kujikomboa wewe kiakili au ndio ungesoma ili kuwaonesha watu kuwa wewe umesoma?
Mzee, maisha ya unyonge yanakata sana. Yaani wewe kama kuna kitu cha kufanya wavimbie watu, wavimbie tu.
Unazingua mzee. Mambo hayako hivyo kabisa. Unajua watu kama nyinyi ndio mnakaa na kuanza kumlaumu Mungu. Kwa ajili gani Mungu afungue njia za mafanikio yenu? Lakini kumbe Mungu ameshaona kabisa akili zako jinsi zilivyo, kwamba ukipata vya maana hata kidogo tu, basi kuna watu wake wengi sana wataumia kupitia wewe.
Kwa hiyo nataka kusemaje mwanangu?
Toa hayo mawazo ya kijinga kwenye akili yako. Mtu inatakiwa ujali ubinadamu kuliko kitu chochote kile kwenye haya maisha. Maana hata ukipata nini sijui, haiwezi kabadili wewe kuwa na miguu mitatu au vichwa viwili. Utabakia kuwa na viungo vile vile kama walivyonavyo watu wengine ambao wewe unaona kuwa ni makapuku.
Sasa mbona wewe unanivimbiaga mimi?
Unakuvimbia kivipi sasa?
Si kama hivyo kila siku unaniambia unaenda chuo, unaenda chuo. Wewe unadhani mimi najisikiaje?
Huo sasa ni ujinga wako ndio unafanya uone mimi nakuvimbia. Ni sawa na wewe sasa hivi umepata mishi. Unadhani wewe kuniaga mimi unaenda kazini, utakuwa umenivimbia mimi?
Hivi kwa mfano wewe upo single. Sio single kwa kupenda, ni mazingira tu yamekuforce, mambo yamekatana kabisa. Huna jeuri ya kupata watoto. Alafu pembeni hapo kuna muone na videmu vinne. Na kila siku kazi yake kuja kukusimulia hadithi za hivyo videmu vyake. Hii tunahitaji.
Mzee, kwa hayo mawazo yako ya kijinga utachelewa sana.
Hata mimi nimefurahi kufahamiana na wewe. Karibu tena.
Kwani ratiba yako ipoje?
Kivipi?
Kama huu unaenda kazini, unarudi mida gani, ili niwe najua kama muda huu rafiki yangu yupo au hayupo.
Mimi kazi ninayofanya nafanya biashara mtandaoni, kuuza bidhaa. Na kama nikitoka basi ni mteja mwenyewe ameomba nimpelekee. Na hiyo huwa haitokei mara nyingi, ni mara moja moja sana. Kwa sababu mimi nina boda boda anayefanya delivery. Kwa hiyo muda mwingi huwa nakuwepo tu hapa.
Oh, basi sawa. Mimi kuna kazi naisikilizia kwa hii miezi miwili mitatu. Nipo tu.
Oh, karibu.
Haya, bye.
Wewe ulinipigia mimi?
Ndiyo. Nilikwambia uje tuongee kuhusiana na ile issue iliyotokea pale kwako. Eki, nini? Ina maana ukumbuki kama uliongea na mimi au? Na kama ukumbuki kama uliongea na mimi hapo unafanya nini sasa?
Kuna kitu kimetokea hapa. Hakikuwa katika mpangilio wangu.
Kivipi yani? Mbona unanichanganya?
Mimi sikuwa nimeongea na wewe. Sijui ni nini kimetokea. Nimejikuta tu nimetokea hapa ndani kwako. Ndio maana wewe ulipoingia nimeshtuka sana kukuona.
Hivi unajua mimi niko serious?
Na hata mimi nipo serious. Ni vile tu bicho wako gumu unashindwa kunielewa. Hivi hauna nguo ambayo inaweza kanitoshea hapa niivae?
Nguo yangu.
Sasa kwa hiyo unavyoona mimi nitatokaje hivi sasa?
Ngoja nikuazimie kwa kaka hapo chumba cha pili.
Vipi? Bado mpaka wewe uamue au mimi ndo ninayeamua? Hicho kiburi chako kitakufanyia upitie mambo mengi sana ambayo hukupaswa kupitia.
Kwa hiyo unajiona umeniweza sana, si ndio? Haoni kama ni ubakaji umefanya?
Kubakwa? Wewe si usema mwanaume hawezi kubakwa.
Yaani kwa hiyo umekuja kwenye maisha yangu na umeniingizia giza. Umenifanya niishi maisha ambayo hata sijui niyahitaji. Kwani lengo lako ni lipi hasa?
Kwanza mimi sijaja. Ulinileta wewe mwenyewe. Kwa hiyo usione kama najipendekeza sana kwenye maisha yako. Na umeuliza kuhusu lengo. Tunatakiwa tupate watoto 6 mimi na wewe.
Watoto?
Ndio. Nyumbani kwetu kuna upungufu mkubwa sana wa Cambion. Ndio maana tukatuma kuja kufanya hii kazi ya kuongeza jamii.
Cambion ndo nini?
Ni watoto waliozaliwa kwa muunganiko wa wazazi tofauti. Mmoja ni binadamu kama wewe na mwingine kama mimi.
Umesema mmetumwa. Kwa hiyo haupo peke yako?
Ndio, tuko wengi sana huko mtaani.
Yaani kaka mwenyewe namgongea hata.
Hilo dawa yake moja tu. Akijaa kwenye mfumo saizi na mgonga mimba ili atulie.
Kwa hiyo umeona hiyo ndio suluhu au?
Miezi 9 ya mimba ukiongeza na miaka 2 ya kunyonyesha, hapo lazima atakuwa nimeweka mambo sawa. Kwa hiyo nitatumia wewe mtoto kama njia ya ulinzi.
Ina maana uogopi namba ya masingomazo walioko huko mtaani?
Kwamba akishazaa ataniacha au?
Sijajua sasa yeye atajifikiriaje. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama wazo lako haliko sawa hivi. Unajua viumbe tangu wamejua kuitafutia ugali ni wanatupeleka kinoma yani. Imefika stage imekuwa ni ngumu sana kujua hatua zao zinazofuata.
Ya, sidhani kama ana hiyo jeuri.
Unajua juzi hapa kuna mwanamke alikuwa ananisumbua kinoma yani. Anataka eti nimpe mimba afu atailea mwenyewe. Kisa tu yuko vizuri kiuchumi. Vipi kama Vai atakubebea mimba alafu akakutolea nje?
Sitakubali mwanangu alelewe bila mimi kuwa karibu.
Hapo sasa ndio utageuka kuwa mtumwa. Ni utapelekeshwa yeye kisa huyo mtoto mpaka uone dunia chungu.
Ila kama kweli hivi,
Sio kama kweli, huo ndio uhalisia wenyewe. Cha kufanya hapo ni wewe kujaribu kuyaweka sawa. Mkae mkubaliane, muanze maisha kwa pamoja. Na sio kutumia tumia hivyo vitriki hivyo. Vitakuja kukutokea puani.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini usiwafanyie watu wengine hicho ambacho umenifanyia mimi? Upate mimba uendelee na maisha yako. Kwa nini unaniganagana sana mimi?
Siwezi kupata mimba kwa kulala na mtu ambaye hajalizia mimi kulala naye. Mimba inatoka kwa upendo.
Nini?
Ndio, yani lazima wewe unipende na ulizie kulala na mimi. Hapo ndo nitapata mimba.
Kumbe unarudi kwenye pointi yangu sasa, si ndio?
Zinaweza kuwa zinafanania lakini sio sawa.
Ukiwa na maana ipi?
Wewe kunipenda mimi sio jambo la hiari. Na sina chaguo tofauti zaidi ya wewe kunipenda mimi. Na watoto wangu wote lazima wawe wa baba mmoja. Na baba mwenyewe ni wewe.